ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri ziende kwa kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, binafsi kwanza nimshukuru Sheikh Abu Jadawi kwa namna alivyoona ni bora na sisi tuweze kushiriki katika dua hii kubwa, na kwa hakika ilikuwa dua kubwa sana. Yaani mikutano yote ya dini unayowahi kuiona ikifanywa Mwanza, kwa maana ya ubora wa kile wanachopokea watu. Maana mkutano unaweza kuwa na watu wengi mpaka pakuwaweka usikose, ukawa na watu wengi mpaka mahali pa kuwaweka, lakini kwa maana ya ubora wa kile kinachofikishwa kwa watu, basi Sheikh Abu Jadawi anafanya jambo kubwa sana katika mji wa Mwanza na pengine Tanzania. Ila thamani ya jambo hili watu wa Mwanza hamjalijua. Mimi binafsi nataka niitumie fursa hii kumuomba Sheikh Abu Jadawi, iko haja kupanga angalau mara mbili kwa mwaka jambo hili kulifanya katika viwanja vya Furahisha. Sio hapa, si mnanielewa vizuri? Sio hapa, hapa padogo. Wahitaji wa jambo hili ni wengi, thamani ya jambo hili kwa watu ni kubwa, lakini bado eneo ni dogo. Nadhani tuna haja ya kwenda Furahisha kulifanya jambo hili angalau mara mbili kwa mwaka, na faida itakayopatikana pale, wallahi nakwambieni, dunia ndio itajua huyu mtu ni nani. Yaani shida iliyopo, Mungu ametupa thamani ya nyama kubwa kama ya tembo, lakini tunataka tuimalize kwa kutumia umma kuitafuna. Yaani huwezi kumaliza nyama ya tembo kwa umma hata ufanyeje. Yaani uchukue umma ndo unakata nyama ya tembo unakula, hata manyoya yake uyamalizi. Yaani nataka nikwambieni watu wa Mwanza, robo ya elimu ya Sheikh Abu Jadawi hamjaifaidi. Robo, sio nusu, robo ya elimu yake bado hamjaifaidi. Kwa hiyo njia pekee, akitangaza jambo, basi acha shughuli zako na muda wako, shiriki. Jana nilikuwa napokea taarifa kwa viongozi wa Dar es Salaam na Dodoma, kwa sababu ya ukaribu wetu na Sheikh Abu Jadawi, kuna watu wanamuomba Sheikh akafanye jambo hili Dodoma, katikati ya makao makuu, dua itakayohudhuriwa na mawaziri na wabunge. Na ujio wetu ni jambo hilo, tunakuja kumuomba sasa Sheikh akubali angalau akakae Dodoma siku mbili, Tanzania nzima ifaidike. Hebu jiulize kama viongozi wakubwa wanaona thamani ya Sheikh Abu Jadawi kumpeleka Dodoma akafanye dua na wabunge na mawaziri, wewe mtu wa Mwanza unafaidika kwa kiasi gani kuwa naye mtu huyu? Wasioamini dua Haijawahi kufanyika dua kubwa nzito kwa utulivu katika mji wa Mwanza kama hii. Ndiyo maana nakwambieni kuna watu wanaitamani dua hii hawaipati. Ndiyo maana nakwambieni thamani ya Sheikh Abu Jadawi katika dua na maombi ni bora kuliko ulivyowahi kukutana na kiongozi yoyote wa dini Mwanza.
Hamna sauti. Ipo.
Unajua shida kubwa tu iliyopo, vyenye thamani havijulikani, visivyo na thamani vinatajwa tajwa. Vyenye thamani havijulikani na visivyo na thamani vinatajwa tajwa. Lakini nataka nikwambieni Sheikh Abu Jadawi ni mwamba wa miambani. Ana siri kubwa ya dua katika moyo wake. Kwa wale wasiomjua Sheikh wanaweza kuhisi ni jambo la jana na juzi. Sheikh ameanza dua zaidi ya miaka 30 nyuma. Ana uzoefu mkubwa katika dua. Ana kipaji na amesafiri nchi nyingi duniani. Leo Abu Jadawi ukimteremsha Emirates, United Emirates, ukimteremsha katika nchi za falme ya Kiarabu, umemteremsha kwao. Waarabu wanamtamani, wafalme wanamtamani. Sisi tunakula nyama ya tembo kwa kutumia umma, hatujamfaidi. Sheikh Abu Jadawi, muda umefika sasa. Dunia inahitaji mchango wako. Uondoke duniani hali ya kuwa umeacha athari. Hata sasa shekhe anahitajika nje ya nchi na ndani ya nchi, na inshallah kama ratiba zitakwenda sawa, jambo litaanza Dodoma, uwanja wa Jamhuri, wabunge na mawaziri watakuwepo. Sio jambo la maskara, sio jambo dogo, na mimi naamini ikifanyika hiyo dua, Abu Jadawi Mwanza mtamuona kwenye maandishi. Sasa hamtaki. Sasa kuna watu wanamtaka. Nyinyi mmekaa naye sana, mwaka wa tatu mko naye wa nne. Basi haondoki, atakuwa anakwenda na kurudi. Asiondoke. Yaani abaki hapa hapa. Aisee, nyinyi kumbe mna roho mbaya. Yaani hamwapendi hata wenzenu. Waje vipi, mbona nyinyi hamjaenda huko? Basi hataondoka. Abu Jadawi wenu tunakuachieni. Shekhe, watu hawataki uende, lakini hawataki uende kwa sababu kuna kitu wanapata kwako. Lau wangekuwa hawapati, basi wasingetamani kukuona unaendelea kubaki. Ndugu zangu, mimi leo sitaki kuwa msemaji kama nilivyosema mwanzo, nimekuja kwa mambo mawili. Kwanza, kuleta mwaliko ambao shekhe atalazimika kwenda kuufanya, lakini la pili ni hili la kwamba tuna haja ya kuhudhuria dua na mipango yote inayofanywa na shekhe kwa faida zetu, hasa lile kombe la kijani. Lao ungejua lile kombe la kijani, na wewe umeshatoka kujifungua na umeshatoka kujikinga, lile kombe hutakiwi kuwa na chupa moja, hutakiwi kuwa na chupa mbili. Lile kombe unatakiwa hata ikibidi kopa, chukua, nenda kauloweke ule mti, changanya na yale maji, nenda kaoge siku tatu. Na mimi nakuongezea kitu namna ya kuoga ule mti, nisikilize vizuri. Ukishauchukua ule mti, uwe Mkristo uwe Muislamu, una bahasha umepewa hapo, ndivyo sivyo? Una mti umepewa uko ndani ya bahasha, ndivyo sivyo? Una kombe la kijani liko pale, ndivyo sivyo? Sasa nataka nikupe siri wewe ambaye ulikuwa huna, ambayo shekhe hakuisema. Unajua shekhe ana vitu vingi, kuna wakati anaona ni vidogo, hataki kuvieleza, lakini vina faida kubwa, lazima watu wajue. Kombe lenyewe kwanza lina rangi ya kijani. Kijani ni vitu viwili. Kijani kwanza ndiyo rangi ya peponi.
Paradise, paradiso, peponi. Kijani ni rangi ya peponi. Peponi kuna tawala kijani. Kwa nini? Kwa sababu pepo imeumbwa kwa mimea na matunda, na huwezi kuwa na mmea na matunda isipokuwa sehemu kubwa ya miti hiyo rangi yake majani huwa ni rangi gani? Kijani. Na ndiyo maana peponi kuna rangi ya kijani, sio Yanga. Wewe unapenda sana Yanga, ndio shida yako, umeng'ang'ania. Naam, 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 nini? Anapenda sana Yanga, ndiyo shida yake. Na jana wanahisi kama Manara ndo kafunga goli. Kwanza rangi ya peponi ni rangi ya kijani, lakini kubwa zaidi rangi ya mmea ulio taharuki, mmea uliofanya photosynthesis theory unakuwa na rangi ya kijani. Ndio maana unaiona mimea imechanua, na hata huo mti wako ukienda kuuloweka utakuwa na rangi ya kijani. Kijani ni rangi ya mafanikio. Kijani ni rangi ya mafanikio. Mti huo utakwenda kuloweka, utachanua kijani, utakwenda kuleta rangi ya mafanikio. Sasa unatakiwa uutumie muda gani? Hapa naomba mnisikilize. Unatakiwa uoge maji hayo wakati jua linachomoza. Nisikilize vizuri, ni mara tatu tu kwa kila siku. Siku ya kwanza mara moja, siku ya pili mara moja, siku ya tatu mara moja. Loweka mchana. Yaani leo ukienda nyumbani saa hizi mchana kauloweke, uache giza jua lizame, giza liupitie, alfajiri kesho wakati jua linachomoza, baina ya saa 12:30 mpaka saa 1:30, majira hayo wakati jua limechomoza, kila kiumbe kina furaha, ndege wanaruka angani wakipiga kelele kufurahia jua, inzi wakiruka angani kupiga kelele kufurahia jua, wanyama wakitoka katika machaka wakifurahia jua. Wewe sasa oga maji yako, mwambie Mungu kama ulivyochanua mti huu na kombe lililoandikwa kwa mti wa kijani uliochanua, na siri ya hii jua linavyoangaza, nataka nyota yangu na maisha yangu yaangaze. Kama unaitaka ndoa, mwambie Mungu sekta ya ndoa. Kama unataka mali, mwambie Mungu sekta ya mali. Kama unataka afya, mwambie Mungu sekta ya afya. Kama unataka chochote, mwambie Mungu sekta hiyo, au mwambie Mungu yote. Na ikiwezekana leo saizi nenda kaandike mistari ya maneno utakayomwambia Mungu, weka nayo, alafu oga maji yako, yamwagie maji yako, oga. Wakati unaoga utaona maajabu, lakini na kuongezea kitu kikubwa zaidi ambacho ulikuwa huna. Kisikilize. Ukifika nyumbani kachukue sarafu za 500 500. Hizi umeziona hizi? Umeiona hii 500? Tafuta 3, 5 au 7. Ngapi sarafu za hivi? 3, 5 au 7. Ngapi? 3, 5 au 7. Kalowekee katika yale maji. Ukishaoga kesho asubuhi, baada ya kuoga mara ya kwanza, toa sarafu zote, nenda kanunue pipi, nenda kanunue biskuti, nenda kanunue chochote, wape watoto wadogo. Ni hatari, mambo yake ni makubwa, hujawahi kuyasikia. Chukua sarafu, tia. Kesho asubuhi, kabla ukitaka kuoga, kwanza maji ya kwanza tu yale oga, sarafu ziko ndani ya kile chombo chako. Ukimaliza kuoga, toa zile sarafu ambazo umechanganyia na sehemu ya lile kombe lako. Nenda sasa uende ukatoe ile sadaka, ima wape watoto. Usimpe mkubwa, usimpe mtoto akaenda kumpa mamake akanunua kiberiti. Mnunulie mtoto, kama pipi nunua, kama biskuti nunua. Tafuta mtoto umri chini ya miaka 12, chini ya umri wa miaka 12, 8, 7, 6, ambaye hajafikia baligh, mpatie ile pipi. Lakini tafuta mtu ambaye unaona huna magomvi na hiyo familia. Usimpe mtu mtoto wake na we familia yake hamuelewani, utaonekana unataka kumroga. Chukua ile pipi mpe, chukua ile biskuti mpe, alafu mbembeleze yule mtoto ale. We ya kwako yashanyooka, yashanyooka. Sasa sifa ya kwanza Utakuwa na mvuto kama pesa. Nani hapendi pesa? Wallahi, tembea utakavyotembea, ukiiona 100 imeanguka, hata kama una milioni 10 lazima uokote. Uongo kweli? Yaani una milioni 10 mfukoni, alafu unatembea kuna 500 imeanguka, huiachi katu abadan. Utainama ufanye nini? Uiokote, kwa sababu pesa ina nini? Ina mvuto. Sasa wewe kwa kuoga maji haya na kombe hilo na mti huo, tayari utajiwekea mvuto. Ukiinama, yani wewe ukitembea ni mvuto. Ila natoa tahadhari. Natoa tahadhari kwanza kwa kina baba, usije sasa Mungu akakutia mvuto we mtaani sasa ukawa jembe Ulaya, Bakari Malima, kila sehemu unakatua wewe tu. Ukimwi upo. Na kina mama pia nawapa tahadhari.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.